Nyimbo za waimbaji
We're going to listen to our singers, our choirs.
na tutaanza na kwaya ya watoto,
We're going to start with the children's choir.
Kisha wamama watafata,
Then our mothers will follow.
kisha kwaya wa baba,
Then our fathers' choir.
kisha vijana watatupatia nyimbo moja na tunaendelea.
And then our youth will give us one song and we'll continue from there.
Karibu waimbaji.
Welcome to all our singers.
Haleluya.
Amen.
Tuwachapie tena makofi waimbaji wote.
Can we clap for all our singers?
Wametubariki kwa nyimbo nzuri sana.
They have blessed us with a wonderful song.
Na Bwana aendelee kuwabariki.
And may God continue blessing us.
Haleluya. Tupige tena makofi na vigelegele juu ya waimbaji wetu.
Can we clap our hands again over our singers?
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kukaribishana na tutakaribisha wa baba.
We are going to welcome each other. We are going to welcome our fathers.
Wa baba wote tunawakaribisha nyumbani mwa Bwana na Bwana apate kuwabariki.
Welcome all our fathers and may God bless you.
Haleluya.
Amen.
Wamama na nyinyi mwe karibu nyumbani mwa Bwana na Bwana apate kuwabariki.
Welcome to our mothers and may God bless you as well.
Haleluya.
Amen.
Tunakaribisha vijana siku mingi sana.
In our midst, it's been a while.
Mama, unaweza tu kusimama ukapepea hivi. Asante sana, upige Bwana makofi.
Can we clap for our Lord?
Haleluya.
Amen.
Tunafurahi tena kuwa pamoja nawe mchana wa leo.
We are happy to be with you again today.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kusoma, utasoma kwa lugha ambayo unajisikia,
You're going to read in a language that you're comfortable with.
na ukimaliza kusoma utapiga makofi na vigelegele.
And when you finish reading, you're going to clap your hands and celebrate.
Tuko na Swahili, tuko na English na tuko na French.
We have Swahili, English, and French.
Utasoma kwa lugha ambayo unajisikia, kisha utapiga makofi na vigelegele.
You can read in a language you understand, and then we're going to celebrate with our hands as well.
Moja, mbili, tatu.
Jesus Christ is.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Asante sana, unaweza kuketi.
Thank you very much. You can take your seats.
Haleluya.
And she couldn't show up.
Na ile siku ya veillée
And on that day of the concert,
nilikuwa nimetayarisha shukrani yangu na nikarudia nayo kunyumba.
I had already prepared my Thanksgiving offering, but I went back home with it.
Nikasema dimanche lazima tu nishukuru Mungu.
And I said on Sunday, it's a must that I thank God.
Na ndio maana mimi nasimama hapa kushukuru Mungu kuniponya na kunipatia tena nguvu. Ninasema asante.
That's why I stand here before to say thank you to God for healing me and for giving me strength.
Jina la Yesu na utaona pale pale. Ni jina kubwa, jina lina uwezo.
Jina lako liinuliwe Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Etere des armées, etere des armées. Oh, Yesu.
Onyesha problemu ya kanisa yako. Onyesha problemu ya sala yako. Onyesha problemu ya maisha yako. Niko hapa pamoja nasi jioni ya leo. Kwa asubuhi ya leo.
Nakuinua Yesu, nakuinua Baba, unaenea tena unatosha. Jina lako libarikiwe Bwana wa majeshi. Éternel des armées, le roi des rois. Uko hapa Baba, uko hapa Baba, we are here, Almighty God. We thank you, Lord. Good moment to worship you now. Oh Lord, we need your favor, we need your blessing upon your people. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana wa majeshi. Bwana Yesu.
Wewe Bwana, tukupe nini Bwana? Tukupe nini kwa upendo wako? Tukupe nini Bwana kwa ulinzi na uchungaji wako? Tutakulipa nini Bwana juu ya afya ambayo unaendelea kutupatia, juu ya ulinzi Bwana ambao unaendelea kulinda jamaa zetu? Tutakupa nini Bwana? Tutakupa nini Bwana? Tunakurudishia heshima, tunakurudishia sifa. Haleluya.
Wakupewa sifa na wewe utukufu ni wewe tu Yesu. Haleluya. Tazama Mungu wako unashuka juu. Wakipiga magoti, weka mikono yao juu. Nasema wewe tu ndio unastahili. Oh Yesu. Sema
Wakuabudiwa, wakuabudiwa, Tutatoa na tutabarikiwa. Acha maneno hii Bwana itimilike ndani ya kila yule ambaye ametoa, na yule ambaye hakupata ya kutoa umsaidie siku ingine apate ile ambayo atakutolea. Na wale ambao wanakuwa na mioyo ngumu Bwana, wafunguliwe, wafunguliwe Bwana, wajue siri ya kukutolea. Tunaomba hivi ni katika uwezo wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Mouth with locks.
Utatosha nguvu wapi kama hauwezi kuomba?
Where are you going to get the strength if you can't pray?
Seme Mungu, niko hapa.
Just say, God, I'm here.
Saa hii niko na kuabudu, niko mimi nakuinua.
At this moment, I'm worshiping. I'm worshiping.
Saa hii niko mimi nakusifu.
I'm praising you.
Kwa mwingine hata wakati unaomba mikrofoni anashtuka sauti yake.
There is someone, sometimes when they are praying, they get shocked in their voices.
Omba Mungu, sema maneno, fungua kinywa chako.
Just pray and say words. Open your mouth.
Jana tumesema utampinga shetani naye atakimbia.
Yesterday we said you can fight Satan and he will run away.
Ukibakia kimya, uko namwachia wakati wa kusogelea.
If you stay quiet, you are giving him the time to get close to you.
Huyu ni mtu gani huyu mwenyewe hawezi fungua kinywa saa ya kuomba,
Which kind of person is that? Who can't open their mouth the time for prayer?
na ana uzima wote, iko mzima kabisa, siye mgonjwa hata, ni mtu mzima, lakini uko na hekima sana.
And they are fully alive. They are very well alive. They are not even sick. They are alive and healthy. But you just have a lot of wisdom.
Yeye ni kimya, saa wengine yuko naomba,
They are always quiet to others' voices.
yeye yuko kimya.
But there is they're quiet.
Nakwambia ile ni kazi ya shetani ndani ya mikutano.
I'm telling you, that's the work of Satan in a lot of events.
Kuna watu wanaenda katika ulimwengu wa giza na wanakuwa na mission juu ya ibada zote zenye zitafanyika duniani.
There is people who go in the dark world and they come back with missions that
Mojawapo, mwafunge vinywa wasiombe Mungu,
and in one of those missions is to close people's mouth.
na wamekufunga kinywa na unasikia amani tu.
And after they just close your mouth, you just feel at peace.
Napenda baada ya hii mikutano au mahubiri tuko nayo kwa hiyo wakati,
I want, after all these events and teachings that we have,
sauti ya mtu mmoja ifunguliwe.
somebody's voice should be open.
Ile pepo inapaswa kuanguka sasa,
That evil should now fall.
haitakukugusa tena.
It shouldn't reach you anymore.
Maana ukikuwa katika mkutano unaomba Mungu, sauti yako inapotoka ni moto
Because if you are at an event, you need to pray. When your voice comes out, that's fire.
na inateketeza kazi yote ya shetani wakati amefanya huduma ya kuwatuma watu ba misioneri yake makanisa.
And it defeats all the work of the people that Satan sent to come destroy churches.
Hata katika ulimwengu wa kiroho kuna makamera zenye hautaona.
Even in the spiritual world, there are cameras you won't even see.
Wanaweza kukuona hapa kwa stage na watasema angalia jinsi tulimfanya huyu.
They might see you here at the stage, and they'll say, lives.
Muliweza kazi, muliweza kazi.
You did great. You did great.
Lakini watu wengine wamefunguliwa katika njia ya maombi, na wakiwa ndani ya mkutano, kama ni kuomba anaomba,
But other people have been opened in prayer. And once they're in an event, if it's to pray, they pray.
kama ni kusifu anasifu.
If it's to sing, they sing.
Naomba Mungu ile roho ya udhaifu ikutoke jamani.
I pray God removes that weak.
Yesu alikuwa kwa mlima akiomba, na maneno ambayo Yesu aliomba
When Jesus was on a mountain, when he was praying, and the words that he prayed,
ndio maneno tulisoma hapa.
those are the words that we read.
Ase Yesu alikuwa anaomba,
He said Jesus was praying.
alipofika mahali pale kwa mlima Mizeituni, akaambia wanafunzi, muombe msiingie majaribuni.
When he arrived there at the mountain, he told his students, pray so you don't
Mungu atupatie roho ya maombi na atuepushe na majaribu 2026.
May God give us the heart of praying and to keep.
Muombe hapa.
And the Bible says,
Sasa alikuwa anaomba akasema hivi, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako
when he prayed, he said, Father, if it's your will,
uniondolee kikombe hiki.
take this cup from me.
Maneno hii Yesu alisema haikukuwa maneno ya kuombea mroho,
Those are the words said Jesus said. It was not the words just saying from the heart.
iliandikwa kwa sababu huko mwenyewe alikuwa anasikia hii maneno,
It was written because someone was saying those words.
huko mwenyewe alikuwa anaisikia.
Someone was hearing them.
Yesu sasa alitoka kuachana, ambia mtu asa ile saa nilikuwa napiga magoti,
When Jesus left, he did not say that when I was praying,
nilikuwa nasema hivi.
I was saying this.
Kuna mtu alisikia.
There was someone that heard it.
Sasa alipigaka magoti akasema, Inawezekana Mungu, kwa sababu alisikia uzito sana,
When Jesus knelt down and he said, If it's your will, because he felt the heaviness.
alisikia uzito ya hiyo dunia, huzuni ilimuingia sana,
He felt the heaviness of the earth. He was filled with sadness.
na akasema akiwa katika magoti, anapiga magoti yake.
And he said, while he knelt, he knelt.
Unaomba, unapiga magoti,
Do you?
na kama unapiga magoti, unapiga magoti sana.
And if you kneel, how long do you do?
Unasimamaka huko saa 8 mkazi,
You stand like 8 hours when you're at work.
lakini saa kupiga magoti mbele za Mungu wako ambaye ni Mungu wa uwezo, wa uzima, unapiga magoti saa ngapi?
But when it's time to kneel in front of God, how long do you kneel down?
Mkristo atajifunza kwa maneno ya Mungu.
A Christian should learn from the word of God.
Aliyetuokoa alipiga magoti.
The one that saved us, he knelt.
Niko na hii maneno, niko nasikia Yesu akasema.
On these words here that Jesus said,
Na wakati alisema maneno,
and when he said the words,
asema malaika kutoka mbinguni
an angel from heaven,
akiwa katika maombi akiomba,
while he was praying,
akaja akamtia nguvu.
an angel appeared and strengthened him.
Tutapata nguvu za kiroho katika maombi.
We will receive spiritual strength from prayer.
Shetani atawaza na kukomesha kabisa.
Same with things like he got you.
Lakini kama uko katika njia za maombi,
But if you're in the way of prayers, your God will strengthen you.
Mungu wako atakutia nguvu. Ningekuwa ningesema ameni ya furaha.
If I was you, I would say amen.
Ungesema ameni ya furaha hapa. Hapa tuseme ameni ya furaha hapa.
Say amen.
Mungu atakutia nguvu Bethsaida.
God,
Uwe mtu wa kusema maneno.
be someone that speaks the words.
Kwa watu wengine wako karibu yake, hausikia anasema nini.
There's some people you're near them, you can't really hear what they say.
Sijui wanakufunga namna gani.
You don't know how they lock you.
Anabakia pale iko nasema na maneno haifike hapa.
But he's speaking and you can't really hear.
Iko tu pale, iko maneno haitoke.
The words are not coming out.
Ile ni nguvu za giza ile.
Those are the power of darkness, and you should fight those power.
Na inafaa kupiganisha ile nguvu za giza. Sema maneno.
Speak the words.
Neno la Mungu linasema hivi kwa Mathayo 6 mstari wa 9.
The word of God says in Matthew chapter 6, verse 9,
Yesu anaambia watoto yake banafunzi,
God told his students,
munapoomba semeni hivi.
this is how you should pray.
Wakati munaomba museme hivi, Baba yetu uliye mbinguni.
When you pray, this is how you should pray. Our Father in heaven.
Ni maneno,
These are words.
ni kusema.
He says,
Hakuna uwezo bila kusema.
there is no power without speaking.
Kuna ingekuwa kama hajue siri yenye iko hapa.
It's like he wouldn't have known the secret that here.
Omba kwa sauti.
Pray with your voice.
Hata Biblia hii unajua ni uwezo, lakini hii Biblia hii yenyewe unaona hapa haimuokoe mtu kabla haijahubiriwa.
Even this Bible is power. But this Bible that you're seeing, it doesn't save anyone unless it's been spoken.
Kama hakuna mtu anasimama iko nasema maneno juu ya maneno yenyewe iko humu, hata wakupagale wakusiriki
Unless someone preaches those words, because of those words that are there. Even if they wash you with it,
mukichwa unajaa hewa za nguvu sana, wanakupagala Biblia.
in your head more like, even if they put like the Bible in your head.
Kama hakuna neno, hakuna kitu kitafanyika.
If there is no word, nothing will be done.
Hata wakutenteke hayo.
Even if they put it on you,
Unajua ile Kiswahili ya kutenteka,
to put it on you.
bakupagale hayo, hii banakupagala pagala hii maneno, hii Biblia aseme neno ahubiri injili hii.
Power is that God uses them to preach those words.
Ingekuwa vile kungekuwa ba evangeliste bakina Bonnke na bakina wahubiri wakubwa wangetoka huku kwenda hubiri Afrika.
If it was like that, there wouldn't be any evangelists. All those high preachers, they wouldn't be coming from those areas to go another area to preach.
Bangetuma vitabu, mkamate vitabu, mkamate vitabu, mkamate vitabu, mtaenda mbinguni.
They would just send Bibles like, take the Bibles, take the books, take the books, you go to heaven.
Haiwezekane mpaka sauti ya mtu itoke,
It's not possible. Until a voice, until someone's voice preaches about it, they stand and preach about it.
asimame akisema. Mungu anakupenda wewe.
God loves you.
Neno la Mungu linasema
The word of God says,
ombeni msiingie majaribuni. Ndio unasikia,
pray so you don't get in problems.
bila vile haina nguvu hii maneno.
Without that, those voices.
Bure Mungu amekupatia sauti.
It's not for nothing that you're given your voice.
So unasifu Mungu, fungule ile sauti.
When you're singing for God, open your voice.
Shetani anayefurahi sana sasa unaona watu wanakunja vichwa kanisa.
Satan, he's always.
Happy when he sees people are very
Saa ya kuomba hawezi omba.
It's time to pray, you can't.
Endelea na ile hekima yako.
Like, yeah, keep up.
Pepo zitakutesa hapa.
You get in trouble.
Utatoka hapo huko unabeba tu vitu.
You live here, you be just
Maana haujui siri ya mikutano kama hii.
Because you don't know the secret of these events.
Shetani ni mafasi yake.
These are the areas of Satan.
Hautamzuia, hautamzuia.
You can't stop him. You can never stop him.
Unaenda kurendez-vous ya kukutana na Mungu.
You go in your meet of God, you really because he's here
Kweli utakutana naye. Maana yuko hapa ili akulinde na yule mwovu.
to protect you from the evil.
Lakini unahitaji kujua strategy.
But you need to know the strategy.
Malieu za rendez-vous ya shetani ni mikutano.
To know the ways of Satan, like his areas, it's this.
Katika ulimwengu wa giza hata Bethsaida inajulikana, Winnipeg.
In the dark world, even Bethsaida is known.
Rwandale inajulikana.
Rwanda, it's known.
Makanisa yote unajua katika ulimwengu huu inajulikana.
All the churches that you know in the world, they all know there.
Mwende muwatetee, muwafanye watu hawa wasiweze kumwabudu Mungu wao kama vile inavyofaa.
Go and make these people never be able to worship God the way it should be.
Na iko kama mumadétails zote,
And it's all in details.
détails zote.
All in details.
Hata ile roho yako ya kutokutoa sadaka usiwaze na kwa kawaida.
Even that heart of you have that for not giving,
Umekamatwa na shetani.
Satan is holding you.
Mmojawapo wa mazungumzo wanafanya ni kufunga watu wasimtolee Mungu.
In one of their meetings is to hold people so they don't give God.
Uchunge pesa zenye utakia kuacha saa yoyote, hazikufanyia kitu katika ufalme wa mbinguni.
Save the money that you have. It won't do you anything in heaven.
Uko na ngapi mkonte yako?
How much do you have in your account?
Ta $5 ya kuleta mka. Na wanakuambia usitie mikono mitupu ndani ya kanisa.
Even $5, even though they tell your mouth, you just lock your hand.
Kufunga mkono tu kutoa sadaka, banakufunga na kinywa usiseme.
They lock even your mouth so you won't speak.
Lakini mwana wa Mungu aliye hai akasema maneno.
But the child of God was alive said,
Anaacha naambia hapa watu muombe msiingie majaribuni.
he told people pray.
Anaenda kiasi ya kutupa jiwe, anaingia iko naomba.
And he went to pray while praying.
Iko naomba na anasema maneno.
And he was speaking while praying.
Pepo wachafu wanakimbia kwa sauti,
The evils, they run away because of a voice.
kwa sauti ya maombi.
A prayer voice.
Yohana 11 mstari wa 38 ukienda hadi 44.
John chapter 11, verse 33 until 40.
Lakini kwa sababu ya muda acha niseme tu ile mstari wa 30 41.
But because of time, we'll just read verse
Yesu akiwa mbele ya kaburi ya Lazaro.
When Jesus was in front of Lazarus,
Siku ile Lazaro amekufa.
4 days after Lazarus died, you know this news.
Unajua hizi habari.
In verse of 41,
Yohana
in John
11
chapter 11,
mstari wa 41.
verse 41.
Najua maneno iko hapo.
I know the words are there.
Sema basi akaomba, wakaliondoa lile jiwe.
They said he prayed. They took away.
Yesu akainua macho yake juu akisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
And Jesus looked up and said, Father, I thank you that you've heard me.
Nami nalijua
And I know
ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
that
Iko naomba.
he's praying.
Huko mtu iko nasikia maneno Yesu iko nasema.
Is someone hearing what Jesus is saying?
Acha hii maneno yako ya kubakia bakia kimya mu maombi.
Let me just this word.
Nje yule aliyekufa
He came outside, the one who was dead.
amefungwa sanda, unajua hizo habari.
He was covered.
Lakini Yesu akasema kwa sauti kubwa,
But Jesus said with a high voice,
na alikuwa katika roho ya maombi, Lazaro kule kwenye huko, utoke kule ukuje, kwa sababu Yesu ana uwezo juu ya mauti.
and he was in the spirit of prayer, Lazarus, wherever you are, come outside. Because God has the strength over evil.
Hatutakufa, tutaishi.
We won't die.
Kama tuko na Yesu Kristo tutaishi, hatutakufa. Tukifa, Biblia inasema tutakuwa tumeishi.
And they said, We live on.
Ningekuwa ningesema amina ya furaha jamani. Hata tukufe tutakuwa tumeishi.
Even if we die, we still live on.
Hata usikie Pastor Enge hayuko tena, atakuwa ameishi.
Pastor Enge is not here anymore, but he still lives.
Kwa sababu tunambeba Yesu.
Because we still carry Jesus.
Yuko ndani, au tunyang'anye Yesu.
He's here and you can't take him away.
Au tunyang'anye Yesu.
You can't take him away.
Ana uwezo juu ya mauti.
He's capable.
Kama ushaamini Kristo, uko na garantia mkubwa sana.
If you have believed Jesus, you have a when they go to a funeral, they look at them and their heart just start beating fast.
Kwa mwenye alikufa, banaangalia roho inatoka mtumbo. Hivi ndio mtu anakuwa tu.
It's like, is this how a person?
Sasa alikuwa mzima huyu.
Wasn't he just alive?
Tuko tunaenda kuishi maisha ya milele.
We are going to live the eternal life.
Dunia iko ya kupita.
The earth, we just passing by.
Upende usipopenda,
You like, whether you like it or not, there are things that you will leave in this earth.
uko vitu utaacha mwa hii dunia. Hakuna mwenye ataacha kitu hapa.
All of us will leave something here.
Hii ya dunia mtaviacha.
All these earth things, you will leave them.
Bumakuta makuta Mungu unaweka mutaacha.
All the money that you're saving, you will leave it.
Tuko na franga shio wote.
We all have money, but we all leave it.
Lakini makuta tutaiacha. Uko hata na mashops yenye unapendaka utaiacha kasi.
You might have some socks that you like, but you're going to leave it one day.
Wengine wanaanza tisha watu na makaburi wanawachimbia, wanamshusha na gari.
Some people, they're just scaring people.
Bongo hizi.
They bury them with the vehicle.
Ile gari wataichimbula usiku.
That vehicle, they come steal it at night.
Kwenye hakuna watu, ile ni makamera wanakuonyesha.
When there's nobody, those are cameras they show you.
Alikuwa na franga sana.
He had so much money.
Na itaendelea mdunia mwingine ni juu ya maavion za mingi, batamshusha na mushimu na avion.
And they'll keep on flying a lot of planes. They'll bury you with your plane.
Dunia inakuya.
In these times that come.
Mesa watu wataenda.
But when people leave, that plane will be stolen.
Ile avion itatoka mwele bulongo. Taenda wewe peke.
Whether you like it.
Chunga siri watoto ya Mungu.
Just keep the secret.
Kukimbia mauti ni kumubeba Yesu tu mu maisha.
To run away from death is to you have a guarantee.
Garanti. Vinye vinatokea mdunia vikufundishe tu.
Everything that happens in life, let it be a lesson.
Tuliko natoka mbio sana, wanatoka mbio.
Things that just come fast, coming fast.
Usiwaze sasa ni historia kwa wengine, itafika siku moja.
Just know that story, just know it will happen one day.
Tunakusanyika, tunakunywa kawa juu ya mwingine.
We all meet around and drink coffee because of someone.
Kesho watakusanyika wanakunywa kawa juu yako.
The other day they will sit around because of you.
Juu tuko tuna umoja umoja anapita.
Because it's one of us will keep
Yenye unafanyia Mungu saa hii na njoo yako.
whatever you're doing for God now, that's yours. That's right.
Na njoo yako.
And that's yours.
Hii njia yenye tuko tunaenda, hakuna baba, hakuna mama, hakuna mtoto.
That will go, there is no father, there is no mother, there is no child.
Mzazi anaweza kukwambia umpende Yesu tu, anasema lakini it's up to you.
A parent can tell you, love God. He's just saying it, but it's up to you.
Kama unapenda umfuate Mungu, lakini shie wote tuko munjia moja.
If you want to follow, follow God. But we're all in the same way.
Siku moja tutatoka mwa hii dunia, kuko maisha ya milele.
One day we'll leave this world. There is eternal life.
Kuko maisha ya milele.
There is eternal life.
Na ile maisha ya milele iko ya maisha ya raha na maisha ya mateso iko ya milele.
And that eternal life is it's life, it's eternal life.
Hatuko kia kucheza hapa.
We're not here to play.
Ni kukumbusha watu.
It's just to if you don't want it, you but there's a day that's coming.
Ache. Lakini kuko siku inakuja. Ningejua.
If you knew.
Iko ma realite iko na tungoya shie wote.
It's a reality waiting for all of us.
Chunga Yesu mu maisha yako.
Just keep Jesus in your life.
So uko nakia kukanisa, usiwaze uko nakuia mtu.
When you come to church, just don't think you're coming to You are here to look for God.
Uko nakia tafuta Mungu hapa. Uko nakia tafuta Mungu hapa.
You are here to look for God.
Basi unao utanilipaka.
You think
Mimi nalikaza tu, niko na kutia moyo na kuhimiza.
I'm here, I'm just telling you the words.
Niko natafuta na mimi yangu. Mungu iko naona mimi niko nafanya.
He's God is seeing what you're doing.
Wewe unajifanya chef.
You making yourself the He's also looking for something.
Niko natafuta vyangu. Tena ni vya milele.
And it's also eternal.
Ni vya milele mimi nakwambia.
It's eternal things.
Mujikaze katika Mungu.
Try, try, try.
Mujitahidi. Musicheze na mambo ya Mungu.
Don't play with the things of God.
Soko naimba usiangalie president wa Korani.
When you're singing, don't look at the president of Chorale.
Soko natoa sadaka usiangalie mzazi ataniambia nini.
When you're giving offerings, don't look at what my parents say.
Uko na njia yako na iko na njia yake.
You have your
Ya kutumikia Mungu kwa uhuru.
to be 18 to work for God.
Bajene wenye biko hapa 18 ans, tumikia Mungu kwa uhuru.
The youth that are here, 18, work for God.
Mbingu uko naenda mbingu wewe peke.
Because heaven, you're going there alone.
Hakuna ya mtoto ya mama, ulishakuwa na 18 uko naenda mbingu wewe peke.
You don't have You are 18, going to heaven alone.
Uko pembeni ya mke wako sai, lakini njia ya mbinguni ni mtu na Mungu ye peke.
You are near your wife right now. But the way to heaven is just you and God.
Siku ya parapanda kama utakuwa uko hai, mutashituka munaenda wewe na mke wako, ni baraka.
On the rapture day, you'll be surprised if you see you go there with your wife.
Na utashituka wengine, mwingine anabakia.
And you might be shocked when someone is left behind.
Huyu mama anabakia, hauna nguvu ya kumwambia unifuate, nyanguka twende, hauna.
You there, you don't have the strength to tell them, follow me.
Ni utakatifu yenye ndani yake tu ndio itamnyangula kumkuta Kristo hewani.
It's the salvation that has that will carry him to follow Jesus.
Bahati mbaya ni watoto ya mtu yote wabaki.
Unlike he might be like a kid, like someone.
Mko naimiza watoto wamtumikie Mungu nyie.
Do you bring your kids to come work for God?
Mwache hii michezo, Mungu mnawaza tu tunafanya maministeri juu yetu tu.
There are some ministry we do, like, where are we taking them?
Tutabibeba wapi? Tunaalika watu na Mungu atupatie ile neema, sema unaweza alika watu waambie neno la Mungu ile tu.
We are inviting, you're given that invite people and preach the word to them. That's all.
Bingine ni mtu na Mungu.
The rest is just you and your God.
Ambia watoto yako mwende mfanye kazi ya Mungu.
Tell your kids, go do the work of God.
Himiza watoto yako mwende mfanye kazi ya Mungu.
Force them to go do the work of God.
Nyie watoto mko nasikia, msibakie hivi.
Tell them, don't stay like this.
Mtumikie Mungu.
Work for God.
Kama ni kuwakokota masikio unaweza mkokota, utumikie Mungu.
If it's by force, they are working.
Hapana cheza wa hiyo nipe. Tumikia Mungu.
Don't play this Winnipeg.
Ni neema kumtumikia Mungu.
Work for God. It's grace to work for God.
Ni siri mkubwa nyo unaachia mtoto.
It's a huge secret you're living for your kids. Also be blessed by your If you told them to just be like that, they will stay like that.
Kama ulimfundisha kuvichama vichama mnyumba, atabakia na ile hali. So utakuwa ulifanya nini?
What would you have done?
Himiza watu kumfanyia Mungu kazi.
Tell people to work for God.
Umepata siri ya kumjua Kristo.
You're given the secret of knowing God.
Ni uwezo, ni uzima.
It's a life.
Kisha niendelee na neno langu.
I want to continue the word.
Sema maneno.
Speak the word.
Yesu akamwita Lazaro kwa sauti.
Jesus called Lazarus and Lazarus heard, and Lazarus came.
Lazaro akasikia, akatoka kule. Kuna nguvu katika sauti.
Speak words with your voice.
Kuna nguvu katika sauti.
There is power in your voice.
Na neno la Mungu linasema wazi, Yesu akasema kwa sauti, Lazaro.
And the word of God said, Jesus spoke, Lazarus, come outside.
Hangesema ile sauti, Lazaro angetoka kule.
If he had not said with his voice, Lazarus would have not came.
Mungu anaona Musa na fimbo.
And God saw Moses with his
Kisoma kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 2. Kutoka 4 mstari wa 2.
Exodus chapter 4, verse 2.
Mungu anamuona Musa yuko na fimbo.
God saw Moses with his
Lakini anamuuliza Musa, uko na nini?
but he asked Moses, what do you have?
Kusudi Musa aseme,
Just so Moses can say what he has.
niko na fimbo.
I have a stick.
Aseme, sauti yake itoke.
He wanted Moses to speak, to use his voice.
Akaambia mtu mmoja, karama ulio nayo haitafanya kazi kama hausemi.
I want to tell someone, the talent that you have, it won't do anything as long as you don't.
Utajazwa moto pale uko nayo,
You'll be filled with fire when you have it.
unaweza ombea wagonjwa wapone, lakini kama hausemi hakuna kitu kitafanyika.
You can pray for sick people and get healed. But if you don't speak, nothing.
Karama zetu hazifanyi kazi ikiwa tutakuwa kimya.
Our talents are not doing if we're just quiet.
Muimbaji hatuwezi kujua kama ni muimbaji wakati anasimama hapa ananyamaza tu.
A singer, we can't tell if it's a singer if they don't sing.
Unakia kusimama hapa, hakuna nguvu katika uimbaji, unanyamaza tu hivi,
You come here at the stage, there is no power in singing. You just stay quiet like this.
haitasaidia kitu mpaka mtu atoe sauti.
It won't help anything until you speak.
Hakuna mwenye kipawa ya unabii
There's nobody that has that like
atasimama tu hivi, nina kipawa ya unabii na hakuna sauti, mpaka sauti itolewe,
stand there as long as they release their voice.
na ndio itajulikana kama nabii iko anasema.
That's how they will know
Mungu anamtumia kwa kipaji cha unabii.
God is using them in a prophetic way.
Ilibidi Paulo na Sila katika gereza
Paul and Silas in jail,
Ifike wakati waanze kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, nguvu katika maneno.
to reach the time they started to There is power in words.
Haingewezekana,
It wouldn't have been possible.
ilibidi waanze kuimba, waanze kumwabudu.
He needed them to start singing, praise God.
Bangebakia mwa maabudu ya hekima, hakuna kitu kingefanyika, mbingu ingebaki kimya.
If they had said it just simply, nothing would have been happening. Everything would have stayed quiet.
Ilibidi waanze kuimba.
It needed them to start singing.
Acha hekima zako za kuimbia mroho.
Let that wisdom of yours sing in the
Wengine wanatoa sauti, wewe uko naimbia mroho.
People are singing, you're just singing.
Nasema tena, huko watu hawaimbake mkanisa.
There are people that don't sing in church.
Ambia Mungu nisaidie, nifungue na mimi nikuwe naimba kanisani.
Tell God, help me, I also want to sing in church.
Na ndio wanabalitia kama screen kusudi mtu wote aone maneno.
And that's why we have screens.
Kama ni Kiingereza unaisema, uko nasema maneno na uko naimba, unasifu Mungu.
Just everybody can see the words. If it's English, you say them and you sing them while you praise God.
Kwa grupu ya kanisa wanatoa, wanatuma manyimbo zote tutaimba mkanisa.
The group of church, they set all the songs that will be sung in the choir.
Kama system yako inafungua, fungua nyimbo ile usikie maneno na uimbe, uishi, sema maneno.
If your system is working, just open the song and sing. Listen to the words and sing. Speak the words.
Nataka kuletea ujumbe ya kufunguka katika kusema. Sauti ile ni uwezo na ni nguvu.
You have a mouth and voice. That's the power that you were given.
Musa, una nini kwa mkono?
Moses, what do you have?
Ilibidi aseme niko na fimbo, na kama hangesema Mungu angenyamaza kimya.
He had to say, if you wouldn't have said anything, God would have stayed quiet.
Baada ya hapo ile fimbo ilifanya miujiza,
After that, that stick did miracles
kwa sababu ilitanguliwa na maneno.
because it was
Eliya kwa mlima
Elijah on the mountain in Carmel.
wa Karmeli, mtu mmoja contre batu yote,
Someone against, just one person against everyone.
lakini nguvu ya maneno
But the power of words,
na ijulikane leo.
let it be known.
Wafalme wa Kwanza 18:20 hadi 40, ukisoma ile habari utasikia
In the First Kings chapter 18, verse 36,
20 to 40, 18 20 to 40.
to chapter 18, verse 20 to 40.
Wafalme wa Kwanza 18 20 hadi 40.
First Kings chapter 18, verse 20 until 40.
Lakini ukisoma mstari wa 36, Eliya akasema, Baba, na ijulikane leo.
But if you read that chapter, verse 36, Elijah said,
Yes,
Father, let it be known today.
alitoa maneno,
He spoke
ilibidi kwa maneno ya mtumishi wa Mungu, Baba, na ijulikane leo.
to the words of the God. Father, let it be known today.
Ukiendelea maneno utaona maombi yote Eliya aliomba, hakuna mtu alifunga kinywa saa ya kuomba Mungu.
If you keep going, you see all the prayers that Elijah prayed. Nobody was quiet when it was time to pray.
Mungu atusaidie wandugu, Mungu atufungue kimaombi.
May God help us. May God open us like in prayer.
Kanisa ya Betsaida hii mwaka tukwe mashujaa ya maombi humu.
The Church of Bethsaida this year, we should be all prayer warriors.
Tukisimama kuomba, hata pepo zijue ya kwamba watoto ya Mungu wiko wanaomba.
If we all stand up to pray, even the devils will know that the people of God are praying.
Hautaguswa na ile pepo, itakuachia njia, kwa sababu unajua kusema maneno.
The devil won't they already their way because you know how to speak the words.
Unaposema maneno ni moto ndio unatoka mkinywa yako.
And when you speak the word, it's fire that you're speaking.
Hata mtu mwenyewe amjue Mungu akisema kwa jina la Yesu,
Even if someone that don't know God, if they say in the name of God,
nguvu za shetani zinaogopa.
the power of Satan is they're all scared.
Kuna mtu mmoja siku moja nilisemaka hii maneno hapa,
There is someone, I said these words one day.
bana mwambia umtoe mke wako juu ya kutafuta makuta, mapawa za mahuduma za uhubiri, maministeri, hautabakia bakia hivi saa wengine.
They said, take your wife to sacrifice your wife just so that you can find power like for ministry. You won't stay like this, like the rest.
Funguka uende mbali, uko na kipawa sana,
Like, feel free and go far. You have a talent.
unafaa uende mbali.
You need to go far.
Watu watakuhangaisha bure.
People will just,
Unionyeshe na mimi njia.
you should show me the way.
Anaenda, wanaanza kumuonyesha njia
He goes and people start showing him the way.
na wanamfikisha fasi kwenye anapaswa fika.
And they Get whatever he wants.
Wanamwambia utatoa mke wako, bibi yako ndio utatoa sadaka, ministeri yako itabadilika, itakuwa ingine.
It's like you will have to sacrifice your wife so your ministry can change. It will be different.
Ushasikia, you know already.
All his masters like, have you heard? Hey, you know
Then rendezvous itakuwa siku ingine,
that the meeting will be next time.
na anafika siku ya rendezvous, vyenye vilifanyika vinafanyika, vyenye viko napita mwa hii dunia.
And then he gets there to the that has happened. It already happened.
Bandugu, wewe utawaza ni muza vitu mingi vinafanyika mwa hii dunia,
Things that happen in this world. You think it's a joke, but there's a lot of things that are happening in this world.
na mikutano ya wale watu wa kishetani.
And in the talk Satan showing up himself.
Shetani ametokea yeye mwenyewe, anaweza kuja kuforme ya nyoka, anaweza kuja kuforme ya mtu hana kichwa, anakuya kabisa, anaweza kuja sawa simba mbele yenu, anakuya mu maforme mbalimbali.
He can come in the form of snake. He can come in a human form with no head. He can come like a lion before you. He can come in all of the forms.
Ule mtu alitoa ile ushuhuda, yuko Kongole mwenzetu,
He's Congolese. He gave that testimony.
na wakamwambia sadaka tulikwambia iko wapi?
And they was asked, they sacrifice your wife.
Mke wako usinye tu hapa. Bana sinya, ni kusinye tu.
Just sign here. You just sign.
Tu.
You just need to sign.
Na anasema nilikuwa sijui vizuri, sikuleta sadaka.
And he said, I did not know correctly, but I did not bring the sacrifice.
Shetani alisikia huzuni sana, na wale wote wenye biko msale wanaanza kutetemeka, wanaonyesha kama ni kitu moya ya maajabu yafanyika,
And Satan was sad. Everyone that was there, they started being scared. And they're like, oh, this is something that's never happened.
mpaka wakakimbia msale wote kwa sababu ya hofu.
They all ran away from because of being scared.
Wanaona shetani anaogopa, na yeye alipoona hivyo akakimbia nje, na mametri yake wakamwambia, wewe ulikuwa unatuua leo.
They saw Satan being scared. And when he saw that, he ran outside. And though his master,
Zamani watu walikuwa wanawaza, oh, mama baiko ba mama ndio wanakuwa balozi,
before people were thinking, oh, the mother, it's not the mothers that are always the witches.
wanaume ndio washakuwa balozi sana mwa hii dunia hii, na yuko kwa hali ya juu,
Now the men are the witches in this world. And they are high level now.
wanahangaisha wengine.
They are really messing with a lot of people.
Mwanaume anarudia, anamwambia unafanya erere hii, lakini usifanye baadaye.
The man will take back like, you do that mistake, but don't do it.
Tunarudia siku rendezvous itakuwa siku fulani, leta sadaka.
And they tell them, they schedule that meeting. They tell them that next time, bring your sacrifice.
Anarudia siku nyingine ile, lakini mbele arudi kwa hiyo siku, anaangalia valeur ya bibi yake.
And then he came back on that time. But before he came back, he looked at the value of his wife.
Mimi nataka fanya nini?
What am I
Mimi nataka fanya nini?
about to do?
Anasikia huruma, sema siwezi toa mke wangu kwa sadaka juu ya maministeri, vye vitakuwa vikue.
He started feeling empathy. I can't sacrifice my wife just for our ministry. Whatever happened, let it happen.
Alishakuwa mwetape yenyewe hawezi rudia tena nyuma, il faut asonge mbele.
He's already at the stage where he can't go back, he must go forward.
Na sasa kabla ya kwenda kwa ile rendezvous,
And now, before he goes to that meeting, he prayed.
akaingia katika maombi, akaanza kuomba, asema maombi ya siku tatu, 3 jours, iko naomba tu, Mungu, siwezi toa mke wangu.
He started praying. He prayed for 3 days. 3 days. Just pray. God, I can't sacrifice my wife.
Mtu asikudanganyake, usikudanganyake ufanye sacrifice ya mtu juu ya vitu ya dunia,
Don't let anybody lie to you to sacrifice just for the things of the world.
juu ya mke wako, mume wako, mtoto wako, mkubwa yako au mloko yako.
Oh, your wife or your son, your kid, your elder brothers or younger siblings.
Usidanganyikake, usilogwe, usipime mu maisha.
Don't let people lie to you about them. Never try it.
Ukiona vitu ya vile niko nakwambia, uko mikono ya shetani.
If you see someone telling you those things, you are already in the hands of Satan.
Shetani atakutesa, atakutesa mingi na viko tu.
Satan is going to mess with you. There are people that have been touched by Satan for many years.
Toka mwa ile maisha, niko nakwambia, kimbia ile maisha.
And it's like, leave that life. Run away from that life.
Unaona shetani ni wa ajabu, juu unampatia muda, hauko mayele, hauko mayele, umedanganywa na shetani.
You think Satan is, he's all that because you give him time. You're not smart. You've been lied to by Satan.
Toka mwa ile njia. Kuko watu mimi nakwambia wanaishi maisha ya uchawi na wiko wanawaza wiko wanatumikia Mungu.
Leave those ways. There are people, they are living a witchcraft life. And they think they are working for God.
Wewe ushapotea milele.
You already lost.
Alishazoea ile maisha na hiyo tu kama na kwaka tu Mkristo, lakini uko na siri ya uchawi.
You got used to that life. It's like, oh, I'm just a Christian. But you still Have reached that secret.
Kama hautoke mwa ile njia ile, wewe umepotea milele.
If you don't leave that way, you are lost forever.
Acha nimalizie hii neno.
Let me finish this word.
Na yule ndugu aliomba akaenda kwa ile rendezvous.
And that person prayed and then he went to that meeting.
Na shetani akaja mwa ile mkutano kama kawaida.
And Satan was there in that meeting like normal.
Leta sacrifice.
Bring your sacrifice.
Na ba entraîneur iko pale.
All the teachers, they are all there.
Wanaanza kumwambia leo maraba usifanye mzaha.
They are like, today please don't joke.
Na kumbe iko na siri ndani yake.
But they didn't know he had a secret.
Siwezi kufanya ile kitu.
I can't do such a thing.
Na shetani anaangalia na macho mabaya, macho makali mno.
And Satan looked at him in a bad way.
Wakati mwingine anakuja mbele yao, mtu mzuri sana.
The next time to them when he came, he was like, it's a good person.
Ni beauté moja iko extraordinaire.
He looks extraordinary.
Sema unamwangalia tu, miguu iko kama ya ng'ombe.
You look at him, the legs are like cow's legs.
Njoo utajua kama uko mbele ya mtu mwenyewe haiko kawaida, lakini ana uzuri wa ajabu.
And that's when you will know you are in front of a person who's not normal.
Na ile uzuri yake ni tangu zamani iko mbinguni.
And all those good looks is since he was in heaven.
Na yule ndugu akasikia ndani yake, wakati shetani kunamwambia leta sacrifice, maana ile siku angetoka pale, na akasikia ndani, alishaomba, unasikia alishaomba, alishakuwa tayari, lakini ilibidi afanye kitu kimoja.
And God, he felt inside him. When Satan was telling him, bring your sacrifice, because on that day he won't live there, and then he felt it in him. He prayed, he already prayed. He's ready. But his voice to come out.
Shetani anaendelea kumwangalia na macho mbaya, leta sacrifice, leta sacrifice.
Satan kept looking at him. Bring your sacrifice. Bring the sacrifice.
Watu yote msale wanaanza tetemeka, na akasimama kwa sauti Mungu aliyompatia, akamwambia shetani, siwezi kupana mke wangu, siwezi kupana mke wangu katika jina la Yesu, siwezi pana mke wangu katika jina la Yesu.
Everyone else started getting fearing. And he stood up and voice that God gave him. He said, Satan, I can never give my wife. I can't give my wife in the name of Jesus. I can't give my wife in the name of Jesus.
Na akamwona shetani anaanza rudia nyuma, naye anaanza kumsogelea kwa jina la Yesu, siwezi kupana mke wangu.
And he saw Satan getting scared and he started getting closer. In the name of Jesus, I can't sacrifice my wife.
Tunakuwa na jina lenye uwezo wa ndugu. Mbele ya mandoto mazito, sema juu ya jina la Yesu, sema jina la Yesu itakuponya.
If you're in front nightmare, just speak the name of Jesus.
Hata ukiwa ndani ya matatizo ya namna gani, sema jina la Yesu, Mungu atakutia nguvu.
If you're in any problem, just speak the name of Jesus and God will strengthen you.
Ningekuwa wewe ningesema ameni ya furaha jamani. Na wakati kuna sogea mbele, najua nimewagusa sasa.
And the more he got closer, I know
Na wakati kuna sogea mbele, shetani anatetemeka, anatetemeka na anasema kwa jina la Yesu Kristo siwezi kupana mke wangu.
when he was getting closer, Satan was shaking. He was shaking. And the guy said, in the name of Jesus Christ, I will never sacrifice my wife.
Na batu yote msali
And everyone in that area,
bakakuwa kimya, na shetani pale mbele kwenye alikuwa walishtuka, mdomo inafunguka, akatumbukia ndani, akakimbia, ikabakia moshi.
all of them were quiet. And Satan at the front where he was, he was shocked and saw his mouth open and he fell down. He ran away. It was just smoke.
Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mungu anataka tutoe sauti yetu.
God wants us to
Wakati unaomba toa sauti.
When you're praying,
Uko na kitu cha kabambi, lakini kama hautoe sauti ile kitu haifanye kazi.
use your voice. If you don't use your voice,
Tumia sauti yako tunapoomba.
use your voice. When we pray, where we're praying, it should start shaking because the kids of God, they are praying.
Mahali kwenye tuko tunaomba, patikisiki kwa sababu watoto ya Mungu biko wanaomba pale. Mungu atubariki kanisa Bethsaida.
May God bless us,
Hii mwaka tubadilike katika maombi, tubadilike, tutoe maneno.
This year we should change in prayer. We should change and start speaking words.
Unapotoa maneno, nguvu za Mungu zitakufunika.
When you say the words, the power of God will cover you.
Maana Mungu akashuka na akamtia Yesu, akamtia nguvu.
Because God and strengthened the angel came down and strengthened because he was praying and was using his voice.
Malaika akashuka akamtia nguvu kwa sababu alikuwa anaomba na aliomba kwa sauti. Mungu atubariki.
May God bless us.
Mungu atubariki.
May God bless the child of God.
Baba, tunasema asante. Sema hata neno moja juu ya maneno.
Just say one word about this.
Sema hata asante Bwana kwa kunipatia maneno na unibadilishe hata juu ya kukuwa naomba na mimi sauti yangu inafunguka.
Just say thank you. And change me. Change me praying. My
Useme tu neno moja. Baba, ya